Za kigeni. Mengi zaidi ni hapo baadaye na mwanahabari mwenzangu Daniel Kariuki. Tukiendelea, Jaji Mkuu Martha Koome amezindua rasmi kitengo cha mfumo wa haki mbadala AJS katika mahakama ya Garissa, akifungua njia kwa wakazi wa eneo hilo kupata haki kupitia mbinu za jadi za kutatua mizozo. Takriban wazee 42 katika kaunti hiyo tayari wamefunzwa kusuluhisha mizozo kupitia mfumo huo na kuhusu kesi ambazo haziko chini ya usimamizi wao. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Koome alifichua kuwa wananchi wengi katika kaunti ya Garissa, wazee na viongozi wa kidini ndio waamuzi wa haki, wakisuluhisha zaidi ya 56% ya migogoro katika jamii, ambayo inathibitisha kuwa mfumo huo ni hitaji la lazima. Koome alibainisha zaidi kwamba utafiti wa utafutaji wa haki kaunti ya Garissa ulifichua kuwa zaidi ya nusu ya wakazi waliwasilisha kesi mbalimbali zinazohusisha mizozo ya kijamii, mizozo ya kifamilia pamoja na makosa madogo madogo.
AJS has already proven itself as an effective, restorative, and humane way of resolving our disputes. It prioritizes reconciliation. AJS preserves relationships and promotes peace. Unlike our adversarial court process, AJS asks our people to be heard in their own voices, in their own language, in their own environment, in very familiar spaces, and in culturally resonant ways.
Idea of devolving this noble idea further to the sub-counties and even to the wards makes a lot of sense. And I think as a county, we will try within our limited resources to see whether we can expand it further.
Kesi inayo